Tumsifu Yesu Kristo. Wapenzi watazamaji wa Nuru Online TV, nipende kuwakaribisha leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023. Tupo katika kanisa la Bikira Maria Mshindaji, kanisa kuu Jimbo Katoliki la Kigoma, ikiwa ni siku ambayo parokia ya Bikira Maria Mshindaji Kigoma inafanya tukio la kumbukumbu kubwa kabisa, tukio la kubariki na kuzindua groto jipya kabisa, groto la Mama Bikira Maria ambalo lina ujumbe unaosema kwamba mama tazama mwanao. Ni groto ambalo limejengwa chini ya usimamizi wa paroko Padri Castus Rwegeshora ambaye ni paroko wa sasa wa parokia ya Bikira Maria Mshindaji. Lakini kwa ufupi kabisa, tarehe hii, tarehe ya 25 mwezi wa 3, kila mwaka Mama Kanisa anatualika Wakatoliki wote kuadhimisha siku kuu ya kupashwa habari Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu, na tunaipata katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya ya 26 mpaka ya 38 ambayo inasema Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali Bikira Maria. Hapo tunaona namna ambavyo Bikira Maria anapashwa habari kuwa atakuwa mama wa Mungu. Na leo kwa kumbukumbu ambazo tunazipata katika kanisa Katoliki, ni siku ya kumbukumbu ambapo Jimbo Katoliki lilianza, ambapo lilianza tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953. Takriban miaka 70 imepita tangu Jimbo Katoliki la Kigoma lianze. Basi nipende kushukuru mpenzi mtazamaji wa Nuru Online TV kwa kuendelea kufuatilia matukio yetu ambayo yanapatikana katika chaneli yetu hii, na kuomba basi uendelee kufuatilia. Leo tutakuwa na adhimisho la misa takatifu. Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola leo atatoa baraka ya kipaimara kwa vijana takribani 53 ambao hawa ni wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuo. Basi niwaalike wapenzi watazamaji kuendelea kufuatilia matukio haya. Ninachokuomba mpendwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata matukio yetu katika channel yetu hii ya Nuru Online TV. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana.